Wengine kati yenu mmepokonywa tu mamlaka mengine. Kwa mfano Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, habari imetoka, tumeipeleka kule kwenye michezo na utamaduni na mambo mengine, habari imeingia kule. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kubwa ya kuangalia teknolojia ya habari, na hilo ndio nataka nianze nalo. Kwa kuwa tunakwenda na kasi ya ukuaji wa sekta ya mawasiliano na teknolojia, na sio tu hapa ndani ya nchi lakini dunia nzima. Lakini pia kama mnavyojua, tumekuja na mkakati wa uchumi wa kidigitali wa kitaifa ambao ukiutizama vizuri mkakati ule unataka shughuli ya peke yake, ni mpana mno na unataka kushughulikiwa peke yake. Sasa experience yangu katika miaka hii mitatu au toka tumeunda wizara hii, nimeona concentration kubwa inakwenda kwenye sekta ya habari, na huku kwengine mnafanya vizuri, lakini hatuendi kwa kasi ile ambayo tunatakiwa tuende. Kwa sasa nimewapoka habari, nimeipeleka kule ili mu concentrate kwenye teknolojia ya habari, na mnajua mikakati yetu, mnajua miradi iliyopo, concentration iwe kule. Lakini vile vile mawasiliano ndani ya nchi na kutunganisha na nje ya nchi. Minara ya simu, nimekuona juzi waziri, na kushukuru umezunguka sana na kuhimiza minara iliyopo ambayo ndio imechukua bajeti ya mwaka huu. Umetaka ikifika kipindi fulani minara yote iwe imemalizika kujengwa. Hilo moja. Lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya TTCL isimame na liwe shirika la kibiashara hasa, vile vile shirika la posta na simu. Lakini tuna kazi ya kujiunganisha sisi na nchi jirani kupitia broadband yetu Mkonga, ambao tumefanya kazi nzuri, lakini bado tunatakiwa kufanya kazi nzuri. Ndani ya nchi hapa tunazungumza masuala ya satellite, na hiyo ndio kazi kubwa sana. Kwa hiyo nataka waziri na timu yako, katibu mkuu na timu zenu, mkashughulike sana kwenye mambo hayo, na ndio maana habari nimeitoa kwenu nikaipeleka kwenye michezo, mambo ya sanaa na mambo mengine.
92.7 Ukweli FM, tunagusa jamii mahali popote ulipo. Karibu na wewe. 92.7 Ukweli FM.